Live kabisa kutoka sehemu gani, basi pia tutafurahi kupata meseji yako na simu yako ni 0762
0762 26 66 56.
26 66 56. Hiyo nambari ni ya Voda. Nambari ya Tigo ni 0718
0718 82
82 82 tena 52.
82 52.
0718
0718 52
52 no sorry 0718
0718 82 82 52.
82 82 52. Moja kwa moja akipiga namba hiyo tutapokea studio.
Amen.
Ukituma ujumbe mfupi tutasoma hapa studio na Mungu atakubariki sana. Tu mahitaji yako. Tunamshukuru Mungu kwa Jumamosi iliyopita.
Yes.
Tulikuwa na message za watu walituma hapa, mahitaji mbalimbali tuliombea, tulipata ushuhuda moja kwa moja.
Kabisa.
Kuna mtu alikuwa na changamoto ya kutoka na damu kwa muda mrefu sana, akienda haja ndogo anakojoa damu.
Yes.
Lakini baada ya yale maombi tukiwa hapa hapa chini ya redio hapa, baada ya kumaliza kipindi tu hapa, akatuma ujumbe akasema kwamba ameenda ku toilet amekuta mkojo wake uko safi.
Amen.
Na mpaka leo ananiambia anaendelea vizuri kabisa.
Amen.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu anafanya mambo makubwa, anawaponya watu kupitia redio, anawafungua watu kupitia redio, lakini pia watu wanaokoka.
Hakika. Amen.
Watu wanamjua Kristo. Kwa hiyo naamini kwamba yule ambaye anasikia siku ya leo na atapokea ushuhuda wake.
Kabisa.
Mungu akubariki sana. Huduma hii ni Soul Healing Ministry.
Amen.
Iko Njiro, Arusha, Tanzania.
Ndio.
Kwa wale wakazi wa Arusha, unapanda daladala kuelekea Njiro Atomic. Ukifika roundabout ya East Africa, unashuka pale.
Ndio.
Unaelekea mkono wako wa kulia.
Yes.
Kama jua linakozama magharibi. Baada tu ya kuvuka daraja ile la mkono, kanisa liko mkono wa kulia barabarani kabisa.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo ukishashuka kwenye ice, usiku hata usafiri mwingine, tembea kwa miguu tu, vuka daraja. Baada ya kuvuka daraja pale, kanisa liko mkono wa kulia barabarani. Tuna kanisa kubwa pale ambalo linaendelea kujengwa.
Amen.
Na hapo ndipo ambapo Mungu anahudumia watu.
Amen.
Ndipo mahali ambapo siku ya kesho Arusha inakusanyika.
Amen.
Siku ya kesho watu wanakusanyika.
Ndio. Amen.
Lakini siku ya kesho malaika wanakusanyika.
Ndio. Amen.
Siku ya kesho uwepo wa Mungu unakusanyika mahali pale.
Ndio.
Siku ya kesho ni mahali ambapo Mungu ameshaandaa watumishi wake.
Ndio.
Na ameshaandaa malaika zake.
Amen.
Na ameshaandaa mkono wake. Na pia ameshaandaa neno lake kwa ajili ya kuja kuhudumia watu.
Amen. Ndio.
Kumbuka ni huduma ya kinabii. Ni huduma ambayo inahudumia watu.
Amen.
Ni huduma ambayo inaona shida za watu.
Ndio.
Ni huduma ambayo inasuluhisha shida za watu. Ni huduma ambayo inaondoa changamoto za watu.
Amen.
Kwa hiyo ibada ya siku ya kesho sio ibada ya kawaida. Ni ibada ambayo Mungu ameandaa. Na kesho ibada inaanza majira ya saa 3 kamili.
Amen.
Sio ndo muda wa kuja. Sio ndo muda wa kutoka nyumbani. Ndio muda ambao unatakiwa uwe kwenye hema.
Amen.
Yaani saa 3 kamili tayari Mungu anaanza kuhudumia watu.
Yes.
Kwa hiyo ikukute kwenye kiti tayari.
Amen.
Ili uweze kupokea yale majibu ambayo umekuwa na maswali yake kwa muda mrefu sana. Kumbuka huduma ya Soul Healing Ministry sio kama ni huduma tu ambayo inahudumia watu tu. Sio kama ni kanisa makanisa lingine tu. Ni kanisa ambalo limepewa kitu maalum ya kuleta suluhisho kwenye mahitaji ya watu.
Amen.
Tulikuwa na mambo mengi sana Jumapili iliyopita. Nafikiri mlikuwepo watumishi wa Mungu.
Yes.
Kuna watu wengi ambao walikuja wameponywa, walikuwa wanaumwa, wengine kansa, wengine walikuwa wanaumwa magonjwa ambayo hatuwezi hata kuyataja mengine. Lakini Mungu amehudumia wale watu.
Amen.
Na shuhuda ni nyingi. Kwa hiyo wewe msikilizaji wangu, hakikisha kwamba unajiandaa mapema kwa ajili ya kuzuia ibada ya siku ya kesho. Muandae baba, muandae mama, waandae watoto, na najua kwamba Mungu anakwenda kufanya yale ambayo amekusudia kwenda kuyafanya siku ya kesho. Mungu akubariki sana. Watumishi wa Mungu, tuko mahali hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunahudumia hawa watu.
Ndio baba.
Kuna watu ambao wako redioni.
Ndio baba.
Kuna watu ambao wako nje ya nchi.
Yes.
Kuna watu ambao wako mikoani.
Ndio.
Kuna watu ambao wako ndani ya Arusha.
Yes.
Kuna watu ambao wako jirani na kanisa.
Yes.
Lakini kuna wale ambao siku tunasema kwamba kwa vote vile wasingeweza kufika kanisani. Lakini leo lazima wahudumiwe kwenye redio.
Ndio.
Lazima Mungu akawaguse.
Ndio.
Na kipindi hiki ni kitu kipindi cha Inuka ili Ule.
Ndio.
Kuna watu ambao wamekaa sehemu moja muda mrefu.
Ndio.
Kuna watu ambao matatizo imewashikilia sehemu moja muda mrefu.
Kabisa.
Na tunajua kwamba huduma ya Soul Healing Ministry ni huduma ambayo Mungu ameleta mahususi kwa ajili ya kuweza kuwainua watu.
Amen.
Wale ambao wamevunjika moyo, wamekata tamaa, wanatakiwa kuinuka. Nataka tuanze kuwahudumia hawa watu kwa kuhubiria na kuwafundisha na kuwaletea habari ya neno la Mungu.
Amen.
Kuwaletea habari ya Kristo. Sio habari ya kugoshiwa, ni habari ambayo ni real.
Habari ambayo ni habari njema.
Ndio.
Biblia inasema ni mizuri kama nini ile miguu ipeleka habari njema.
Yes.
Na sisi tuko redioni kuleta habari njema.
Amen.
Maana tunaamini ya kwamba sauti hii inakwenda na nguvu ya Mungu. Sauti inasafiri na mkono wa Mungu. Sauti inapelekwa na Mungu mwenyewe. Kwa inapoenda kwenye spika ya simu ya mtu, inapoenda kwenye spika redio ya mtu, inapoenda kwenye ile nyumba ambayo sasa hivi tunawatazama hawa watu, kuna jambo la kwenda kufanyika. Nataka tuanze na andiko moja. Andiko la Ezra sura ile ya 10 ule mstari wa 4. Chukua Biblia yako msikilizaji, chukua kalamu yako, lakini pia chukua dari yako. Ni muda wa kujifunza. Kumbuka tunapokuwepo hapa tunakuletea zile nondo ambazo Mungu anataka uweze kwenda kuisikia na kwenda kuyafaidi jioni ya leo. Karibu sana msikilizaji, endelea kualika watu, wakaribishe. Nambari ya simu ni 0762
0762 26 66 56.
26 66 56. Narudia tena nambari ya kupiga moja kwa moja live radio, tupokee, tutakuombea, utuambie hitaji lako, lakini pia utuambie unapatikana wapi na unatufuatilia kutoka wapi.
Ndio.
0762 26 66 562.
0762 26 66 62.
Narudia tena 0762
0762
26 66 56.
26 66 56.
Hiyo nambari ya Vodacom. Nambari ya Tigo ni 0718 82 82 tena 52 mwisho.
0718 82 82 52.
Barikiwa sana msikilizaji wangu, piga nambari ya simu hiyo, lakini pia tuma ujumbe mfupi, tuma mahitaji yako, tutayaombea na Mungu wetu ambaye ni Mungu wako atakubariki sana. Basi na moja kwa moja kwenye kile ambacho Mungu ametupa kwa ajili yako siku ya leo. Tunafungua kitabu cha Ezra sura ile ya 10 ule mstari wa 4.
Ezra sura ya 10 mstari wa 4.
Yes.
Neno la Mungu linasema, inuka maana shughuli hii ya kuhusu wewe.
Naam. Inuka maana biashara inakuhusu wewe.
Amen.
Inuka maana familia inakuhusu wewe.
Yes.
Inuka maana huduma inakuhusu wewe. Inuka maana nchi inakuhusu wewe. Hapo Nabii Ezra anapewa ujumbe, anaambiwa ainuke maana shughuli hii inamhusu Nabii Ezra. Kuna mtu ambao sasa anatufuatilia kwenye redio hii ambao Mungu anamwambia ainuke, maana jambo hilo ambalo liko mbele yake linamhusu yeye. Haimuhusu mama yake, haimuhusu baba yake, haimuhusu mjomba, haihusu nchi, haimuhusu rais, haimuhusu waziri, inakuhusu wewe. Kwa hiyo inuka, maana shughuli hii, jambo hili linakuhusu wewe.
Na sisi tu pamoja nawe.
Anasema, wanamwambia kwamba na sisi tuko pamoja nawe. Kuna watu ambao Mungu anawaandaa ili wakusaidie, anawaandaa ili wakupe support, anawaandaa ili wakuunge mkono, lakini hawa watu hawatakuja mpaka pale ambapo wewe umeinuka, mpaka pale ambapo wewe umeifanya hilo jambo ambalo Mungu amekuitia. Kwa mtu wa Mungu, pamoja popote pale ulipo sahihi, Mungu anakuambia uinuke, maana hilo jambo ambalo unaliona mbele yako linakuhusu wewe. Lakini kuna watu ambao Mungu amewaandaa ili waweze kukusaidia kwenye jambo hilo, lakini hawa watu wanakusubiri ukishainuka basi waje wakusaidia jambo hilo.
Uwe na moyo mkuu.
Anasema uwe na moyo mkuu ukaitende kazi hiyo.
ukaitende
Uwe na moyo mkuu ukaitende kazi hiyo. Kuna watu ambao wamevunjika moyo, kuna watu ambao wamekata tamaa. Anaambiwa mtumishi wa Mungu Nabii Ezra kwamba inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe.
Yes.
Lakini sisi tuko nyuma yako. Uwe na moyo mkuu Ezra, ukaitende hii kazi.
Yes.
Kumbe kuna watu ambao hawatendi kazi kwa sababu hawana mioyo mikuu.
Yes.
Kuna watu ambao hawafungui biashara kwa sababu hawana mioyo mikuu. Kuna watu ambao hawafungui huduma kwa sababu hawana mioyo mikuu. Kuna watu ambao wamekata tamaa, wamekaa mahali pamoja kwa sababu tu hawana moyo mkuu. Lakini kama utainuka leo, kama utainuka leo na kuitenda hiyo kazi, basi kuna watu ambao Mungu amewaandaa watakushika mkono.
Amen.
Lakini ili watu hao wakufuate na kushike mkono, moja, lazima uinuke.
Ndio.
Pili, lazima ujue kazi hiyo ni ya kwako, kaitende. Lakini tatu, lazima uwe na moyo mkuu.
Amen.
Lakini nne, lazima uamue kuitenda hiyo kazi.
Yes.
Oh, msikilizaji wangu, popote pale ulipo, popote pale ulipo, natamani ibada ya leo au kipindi hiki au somo hili la leo iweze kukutoa sehemu moja. Watu wa Mungu, watumishi wa Bwana, zungumza na hawa watu, maana Mungu anawaambia leo wainuke.
Ndio. Amen.
Wakaitende hiyo kazi.
Yes.
Wawe na moyo mkuu.
Ndio.
Maana shughuli ni ya kwao.
Amen.
Zungumza nao kidogo.
Asante ndugu msikilizaji, kama ulivyomsikia nabii wa Bwana. Nabii wa Bwana amekuja na neno, anakuambia inuka, kazi hii ni ya kwako.
Kwa kuna jambo la wewe kuinuka, kuna jambo la wewe kuchukua hatua.
Kabisa. Yes.
Ukishainuka kama anavyokuambia, ndipo wengine watakuwa pamoja na wewe. Kuna hatua ili uweze kufanikiwa, lazima kuna hatua ya wewe kuchukua, na hatua hiyo ni kuinuka, ni wewe kukubali kutenda jambo hilo, jambo la kumtukuza Mungu, jambo la kufanya jambo kubwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kuna kuinuka, na unapoinuka wewe sasa, wengine watakutana na wewe, wengine watakusaidia, wengine watakusapoti. Usikate tamaa ukazani uko peke yako. Watu wanakusubiri unyanyuke, watu wanakusubiri uinuke.
Wow.
Uinuke kwenye biashara, uinuke kwenye hiyo huduma, uinuke kwenye hiyo kazi. Utakapoinuka utakutana na watu wako tayari kukusaidia. Yes.
Barikiwa sana. Msikilizaji wangu anakuambia uinuke. Utakapoinuka yuko Mungu atakayekusaidia. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, wakati mtumishi wa Mungu Elia alipokata tamaa kwa habari ya ujumbe na habari ya huduma ambayo Mungu ameweka ndani yake, alikimbia ili akajifia kwenye jangwa la Beersheba.
Ndio.
Lakini chini ya mretemo akiwa amelala, malaika alimtokea. Mungu akamwambia huyo malaika kwamba inuka ule, hii safari ni ndefu.
Ndio.
Nikwambie mtu wa Mungu, wakati Mungu anatuma mitume wake wakafanya kazi yake ulimwenguni, aliwaambia kwa kitabu cha Marko sura 16 ya kwamba mimi nitakuwa pamoja nanyi.
Yes. Ndio. Amen.
Hakuna mtu atakayekuwa peke yake.
Ndio.
Na kuambia utaanza peke yako, hautamaliza peke yako.
Yes.
Amen.
Hata huduma hii mama alianza peke yake,
Ndio.
Ndio.
lakini hatamaliza peke yake. Hata mimi Joh Great nilianza huduma peke yangu. Leo niko na Apostle Justin hapa, niko na Pastor Mwaikambo hapa, na mapastors wengi wako nyuma yangu, na mitume wengi wako nyuma yangu, na wafanyabiashara wakubwa wako nyuma yangu, na wanasiasa wako nyuma yangu, na viongozi wako nyuma yangu, kwa sababu maisha unaanza peke yako, lakini hautamaliza peke yako.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Ndivyo maisha yalivyo. Utaanza kidogo, utamaliza kikubwa. Kikubwa ni inuka leo. Amua kuinuka kwenye wazo Mungu alilokupa, inuka leo. Kwenye mbinu Mungu aliyokupa, inuka leo. Kwenye mikakati Mungu aliyokupa, inuka leo. Kwa sababu ukiinuka, kuna watu Mungu alishawaandaa. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, unajua kuna umati wa watu ambao wako nyuma yako, wanasubiri tu uanzishe hilo jambo ili waje wakuunge mkono.
Yes. Ndio. Amen.
Kila mtu unayemuona ni kama roundabout. Maisha yake yameunganishwa na destination za watu wengi. Kuna destiny za watu wengi inasubiri destiny yako moja tu.
Amen.
Kuna watu wanatokea maeneo ya Kiserian, wanangojea roundabout pale Msola pale wapate mwelekeo wa kuelekea kanisani. Kuna watu wanatokea Atomic, wanatakiwa kupanda mpaka roundabout pale wapate mwelekeo wa kuelekea kanisani. Wanaotokea Impala hivyo hivyo. Kwa hiyo maisha ya kila mtu ni junction.
Amen.
A life of everyone is a node. Maisha ya kila mtu ni junction. Kuna watu wanatokea Marekani wanakungojea wewe, wanatokea Afrika wanakungojea wewe, watu wanatokea Asia, Caribbean, wanatokea Australia wanakungojea wewe, wanangojea uinuke ili waje.
Oh yes. Kabisa. Ndio.
Maisha yao yanakungojea wewe, ili wapone wanangojea upako wako, ili wainuliwe wanangojea baraka zako, ili waende mbali wanangojea neno lako.
Amen. Ndio.
Kwa hiyo msikilizaji wangu, popote ulipo saa hii kupitia frequency za Zion Impact Radio 101.1, popote ulipo saa hii, tumekuja kukuambia inuka. Kuna kazi Mungu amekupa, kuna maono Mungu amekupa, kuna kusudi Mungu analo kwa ajili yako. Kabla hujazaliwa alishakujua, kabla hujatoka mama yako alishakuumba, na alikuandaa kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, kuja kuwa nabii wa kimataifa, kuja kuwa mtangazaji nguli kama Godson.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu anakungojea, anaingojea sauti yako ikawaponya mataifa, anangojea baraka zako ikawagusa watu wengine, anangojea kipawa chako, karama yako, anangojea CV yako, anangojea elimu yako, karia yako, ili watu wengine waweze kuinuka. Lakini hao watu wanangojea uinuke kabla wewe. Ukishainuka kwanza wewe, wengine pia watainuka.
Amen.
Inawezekana familia nzima wana watu 10, inawezekana familia nzima wana watu 100, lakini Yusufu ni mmoja, Daudi ni mmoja, inawezekana Abraham ni mmoja, inawezekana Dorcas ni mmoja, inawezekana Esther ni mmoja. Alafu guess what? Huyu ambao ni mmoja ndo wewe.
Amen. Amen.
Unalaumu ndugu zako na kaka mkubwa anisaidii, unalaumu mjomba serikalini anisaidii, unalaumu mtumishi wako. Mtumishi hana shida, anangojea uinuke akubariki ili ukafanikiwe.
Amen.
Huwezi mbariki mtu ambaye hajainuka. Huwezi mbariki mtu ambaye hajaamua. Kwa hiyo Mungu anataka uinuke. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, yoyote aliyeinuka mtumishi wa Mungu, Mungu yuko nyuma yake.
Yes. Amen.
Yoyote aliyeinuka, watu wako nyuma yake.
Amen.
Ni kama anasikia sasa kufundisha sasa. Lakini mtumishi wa Mungu una jambo la kusema, karibu.
Yes, yes.
Msikilizaji wetu wa 101.1, Kuna kitu ambacho nimeendelea kukipata, wanasema inuka maana shughuli hii ni inakuhusu wewe. Inuka maana maisha haya yanakuhusu wewe mwenyewe.
Inuka maana haimuhusu nabii, haimuhusu babako, haimuhusu mamako, haimuhusu mume wako, haimuhusu mke wako, inakuhusu wewe mwenyewe.
Haya maisha yanakuhusu wewe mwenyewe. Hapana, yanakuhusu wewe mwenyewe. Yananihusu mimi mwenyewe. Yananihusu mimi mwenyewe. Yananihusu mimi mwenyewe. Yes, kwa hiyo kama yananihusu natakiwa niinuke.
Inuka.
Asema inuka maana maisha haya yanakuhusu wewe mwenyewe.
Yes.
Inuka maana hiyo ndoa inakuhusu wewe mwenyewe.
Yes sir.
Inuka maana hiyo kazi inakuhusu wewe mwenyewe. Lakini nikapenda kitu kimoja hapa, nasema na uwe na moyo mkuu. Sasa kwenye huu moyo mkuu, mtumishi wa Mungu hapa, nabii wa Bwana ameitiwa kuwatengeneza watu kuwa watu wakuu.
Yes.
Sasa penye imekuja kwamba uwe na moyo mkuu, na siku ya leo Mungu amekutanisha na sauti ya nabii ambaye anawafanya watu kuwa watu wakuu. Moja, inuka maana maisha yanakuhusu wewe.
Yes sir.
Hiyo shughuli inakuhusu wewe. Hiyo biashara inakuhusu wewe.
Yes sir.
Lakini pili, uwe na moyo mkuu.
Yes. Nambari ya Tigo ni 0718 82 82 tena alafu 52 mwisho.
0718 82 82 52.
0718 82 82 tena 52.
0718 82 82 52.
Nambari ya simu online, kuna mtu anapiga hapa, namba nipokee mara moja. Halo msikilizaji wangu.
Bwana asifiwe mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na nani?
Naongea na Justin kutoka Kipo.
Justin kutoka
Kipo.
Kipoko.
Kipok.
Ndio.
Kipok kiko wapi?
Ipo huku Kisongo.
Kisongo.
Ndio.
Ubarikiwe sana mtu wa Mungu. Justin, karibu sana.
Mimi nataka Mungu anisaidie iseni niwe nashika hela, maana nikishika hela isimami mikononi kabisa.
Ukishika hela haikai mkononi kabisa.
Ndio.
Sawa, na tutakuombea, lakini pia natamani sana upate muda wa kujifunza kwa habari ya elimu ya pesa, na pia uweze kuombewa ili kama kuna nguvu ya giza kwenye mikono yako iweze kuondoka.
Ndio.
Lakini baada ya kufunguliwa ni vizuri pia ukapata mafundisho mazuri kuhusiana na jinsi ya kutunza pesa, jinsi ya kuzalisha pesa na jinsi ya kuweza kuongeza pesa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wacha tuombe Justin.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamwombea mtumishi wako Justin kwa damu ya Yesu Kristo.
Oh yes.
Baba, popote pale alipo, kuanzia sasa ninatangaza mikono yake ifunguliwe. Kila nguvu ya giza inayopoteza pesa kwenye mikono yake, kila nguvu ya giza, roho ya chuma ulete, mapepo na majini isiyoipa pesa kustawi na kwa kwenye mikono ya Justin, kwa damu ya Yesu Kristo tunaikausha kuanzia sasa. Ninatangaza kuanzia sasa mafuta ya Roho Mtakatifu yapakwe kwenye mikono ya Justin, na kuanzia sasa utashika pesa na pesa itakaa na itaongezeka na utafanyia chamana kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amina.
Barikiwa sana, wasalimie watu wa Kisongo, kesho usikose ibada.
Kabisa.
Barikiwa msikilizaji, tuendelee mtu wa mwisho, mtumishi wa Mungu, tukiendelea kupokea nambari za simu za watu na zimekuwa nyingi kweli kweli. 0762 26 66 56.
0762 26 66 56.
Karibu mtumishi wa Mungu, inuka, maana shughuli hii inakuhusu.
Amen.
Nasema tuko pamoja, lakini uwe na moyo mkuu ukaitende kazi hii.
Amen. Yes, ndugu msikilizaji, hakika neno ambalo limekuja masikioni mwako usiku huu ni neno kubwa kweli kweli. Neno hili usilifanye likawa duni kwako. Fahamu ya kwamba unapoambiwa inuka ili ule, inapokuambia inuka, shughuli hii inakuhusu wewe, kumbuka ya kwamba Mungu anakwambia jambo ili aweze kutenda kazi kwako. Anakuhitaji wewe. Anakuhitaji wewe. Sasa uko mahali gani? Je, uko mahali ya kukata tamaa? Uko mahali ambapo unaona vitu haviwezekani? Lakini anakuja na sauti jioni ya leo usiku huu ya kwamba inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe.
Yes.
Na ukishainuka tayari amekuandalia watumishi wake. Tayari wako tayari kukuhudumia. Umealikwa katika kusanyiko kwamba kesho Mungu anatenda kazi mahali fulani. Kwenye ibada ya kesho anaenda kukutana na mahitaji yako. Lakini inachokupasa wewe ni kuinuka.
Amen.
Na ukishainuka tayari, basi kundi kubwa liko nyuma yako kukushangilia ule ushindi unaokuja nyuma yako.
Amen.
Kwa maana hauko peke yako, lakini utakuwa peke yako kama utakataa kuinuka.
Yes.
Lakini ukikubali tu kuinuka, basi utaona muujiza
Utakuwa peke yako kama ukataa kuinuka.
kabisa.
Umesema mtumishi wa Mungu amezungumza akasema hapa ya kwamba Mungu anakuwa na watu wake.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Mungu amwachi mtu wake.
Yes.
Akiamua kuinuka Mungu anainuka naye.
Amen.
Akiamua kuinuka Mungu anamfanikisha.
Kabisa.
Nikwambie mtumishi wa Mungu ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu anataka kufanya kupitia maisha ya watu.
Ndio. Amen.
Nikuhakikishie kwamba kipindi kitakuwa na shuhuda nyingi sana. Unajua kwenye Biblia hii inayosoma, wako watu ambao walipoamua kuinuka Mungu aliwafanya kuwa watu wakubwa.
Ndio.
Kitabu kile cha Waamuzi ile sura ya 5 ule mstari wa 7 ukisoma kwa habari ya mwanamke Debora.
Yes.
Huyu mama alikuwa ni mwamuzi katika nchi ya Israel. Na baadaye akasema maliwali walipokoma, mimi Debora mama katika taifa la Israel nilipoamua kusimama ndipo ambapo taifa lilikombolewa.
Amen.
Akaamua kuwakomboa watu wake. Kama huyu mwanamke Debora aliamua kusimama, sema mimi mama, mimi Debora nilipoinuka,
Yes. Inuka.
Inuka.
My God. Nilipoinuka, Waamuzi 5:7.
Yes.
Nilipoinuka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama huyu mama asingeinuka, taifa lote la Israel lingekuwa kwenye vita, lingekuwa kwenye mateso, lingekuwa chini ya kongwa la
Kabisa.
La utumwa.
Wafilisti. Na baadaye alipoamka kusimama, palikuwa na mtu mmoja ambaye alipigana naye vita, wakina Sisera wale wote walisimama naye kwenye vita na huyu mama alishinda.
Yes.
Kuna mtu ambao Mungu anataka kumuinua usiku wa leo. Utakapoinuka familia yako itoka kwenye vita, familia yako itoke kwenye madeni, familia yako ili itoke kwenye changamoto, ili itoke kwenye vita, vita vya kiuchumi, vita vya kiafya, vita vya ndoa, vita vya mahusiano, vita vya mapepo, vita vya mizimu.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Inangojea mtu mmoja ainuke.
Amen.
Oh yes.
Sikia nikwambie, ukikuta familia ambao watu wawili wameinuka, ni neema na
Yes.
Kabisa.
ni bahati. Kwenye kila familia yuko mmoja ambao Mungu anataka ainuke ili afanye naye kazi
Amen.
Kabisa.
kwa ajili ya ukombozi wa familia nzima. Inuka zaidi ya changamoto, inuka zaidi ya mizimu. Usikubali mizimu ikukalie. Hiyo mizimu haina nguvu. Umejaa Roho Mtakatifu, umejaa Yesu Kristo, umejaa neno, una watumishi wa Mungu. Unafelije mtu wa Mungu? Unakaliwaje na madeni? Unakaliwaje na mizimu? Unakaliwaje na uchache?
Inuka.
Unakaliwaje na laana? Ni wakati wa kuinuka uvunje laana ya familia.
Amen.
Ni kweli baba yako aliweka hiyo laana, ni kweli babu yako aliweka hiyo laana, lakini kama kuna mtu aliyeweka, yuko mtu wa kuvunja,
Yes.
Kabisa.
na atakayevunja ni wewe. Kwa inuka hapo ulipo, haraka sana inuka. Utakapoinuka yote aliyolala atainuka. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, kwenye Biblia hii yuko mtu mmoja ambaye anaitwa Ezekiel.
Amen. Ndio. Yes.
Huyu bwana ni nabii wa Bwana. Siku moja kwenye Ezekiel 37, Mungu akamuita akampitia kwenye uwanda uliojaa mifupa mikavu.
Kabisa.
Akamwambia wanadamu, mifupa hii inaweza ikaishi? Akamwambia Mungu ajue wewe. Mungu akamwambia sio biashara naye. Yaani nakuuliza swali na unaulizana naye swali. Wewe unaaminije kama nabii? Akamwambia mwanadamu, tabiria mifupa hii.
Ndio. Yes.
Alivyotoa unabii, ile mifupa ikaishi.
Amen.
Amen.
Ikawa jeshi kubwa, ikainuka, ikawa jeshi kubwa.
Ndio.
Kuna biashara imekufa, kuna elimu imekufa, kuna afya imekufa.
Ndio.
Lakini leo ukiamua kuinuka na kuitabiria afya yako, na kuitabiria biashara yako, na kuitabiria familia yako, na kuitabiria kesho yako, na kuhakikishia itainuka, na hiyo biashara itakuwa biashara kubwa, na hiyo familia itakuwa familia kubwa.
Amen. Amen. Amen.
Mungu anangojea uinuke, Mungu anangojea usimame ili akusimamishe.
Amen.
Ongea na hawa watu kwa habari ya kuinuka, kwa habari ya kuinuka.
Ndio.
Kuna kitu ambacho Mungu anasema na hawa watu.
Yes.
Watakapoinuka usiku wa leo, watakapochukua hatua wiki hii, watakapochukua hatua mwezi huu, huenda mwezi ujao tutakuwa na kipindi kama hiki ambao ni ibada, ambao tukiingia hapa hatutaongea bali ni shule zitaruka kama popcorn.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu watu wakiamua kuinuka, hichi kipindi cha kuinuka itahama kwenye kujifunza tu, itaanza kwenda kushuhudia yale matendo makuu ambayo Mungu anafanya kupitia hawa watu.
Kabisa. Ndio. Ndio. Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Msikilizaji wetu popote pale unaposikia sauti ya mtumishi wa Mungu nabii wa Bwana
Naomba nipokee hii simu moja. Sorry mtumishi wa Mungu, amekata. Endelea kupiga msikilizaji wangu 0762 26 66 56.
0762 26 66 56.
Piga namba hiyo tu moja kwa moja tutapokea, na usikate tamaa, maana najua kwamba utabahatika kuwa ni mmoja wapo wale ambao simu yako itapokelewa moja kwa moja live. Karibu sana.
Amen. Msikilizaji wetu unaposikia neno inuka, maana kuinuka ndo kumeambatana na mafanikio yako. Kama hujainuka hauwezi ingia, milango imefunguka mingi ya fursa. Ninachojua Mungu amefungua fursa kwa kila mtu, lakini watu wengi ni wazito kuinuka kufuata fursa zilipo. Wanakuwa wanasubiri kwamba fursa zinaweza zikawafuata pale. Fursa haiwezi kukufuata, ila wewe inatakiwa uinuke ufuate fursa pale ilipo.
Fursa haiwezi kukupata.
Haiwezi kukufuata ulipo.
Mungu anakupa fursa, Alafu anasubiri uinuke.
Yes. Aisubiri uinuke uifate ile fursa.
Uifate hiyo fursa.
Wale wakoma walipoona kwamba wamezidiwa, walipoona kwamba watakufa kwa njaa, hawakusubiria kwamba chakula kitakuja pale, hawakusubiria muujiza wakute pale.
Hapana.
Waliamua kuinuka, wakasema tutakuta muujiza mbele.
Wafalme wa Pili sura ile ya 7 mstari wa kwanza na kuendelea.
Ndio.
Naam.
Wakasema tutakutana na muujiza wapi? Mbele.
Mbele.
Wangekaa pale wangekufa. Lakini waliamua kuinuka.
Wangekufa hakika.
Na baada ya kuinuka akachukua hatua. Wewe msikilizaji wetu unasikia sauti muda huu, inuka siku ya kesho. Fika kwenye hema la Bwana. Fika kwenye hema la kinabii, utakutana na nabii wa Bwana. Kitendo cha kufika pale madhabahuni, kuna jambo kubwa ambalo utakutana nalo. Nimekupa mfano wa hawa wakoma kwamba wangekaa pale wangekufa.
Yes.
Nao walisema tukikaa hapa tutakufa.
Na walijua.
Yeah.
Unajua hawa wakoma walikuwa hawana vidole, lakini walikuwa na akili.
Hapana. Walikuwa na akili. Yeah.
Yes.
Wakati mwingine kumbe kuwa na mikono miwili haisaidii sana, lakini uwe nayo.
Yeah. Yeah, I see. Yeah.
Na kama kuna mkoma anatusikiza saa hizi, aote vidole
Ndio.
Amen.
Kabisa.
ili naye angalau apate nilikata akate kucha.
Amen.
Yes, na kama ni mwanamke akapake rangi.
Kabisa.
Ndio. Lakini anasema, hey, my goodness, nasikia kusema na hao watu. Nasikia kusema na hao watu.
Yeah, kabisa.
Anasema kwamba wale wakoma walipata taarifa,
Ndio.
Ndio.
walipata tangazo kwamba nabii Elisha ameshatangaza kwamba kesho kwenye lango la Samaria, lango la Soul Healing, patakuwepo na chakula, patakuwepo na miujiza, patakuwepo na ishara, patakuwepo na uponyaji, patakuwepo na ukombozi, patakuwepo na kuinuliwa, patakuwepo na nguvu za Mungu, patakuwepo na mtembeo wa malaika, patakuwepo na nguvu za Mungu mwenyewe.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Kabisa. Ndio.
Yaani baada ya kesho Mungu mwenyewe atakuwepo.
Amen.
Kabisa.
Akasema kwamba wale wakoma, kwa kuwa imetolewa tangazo na huyo nabii wa Bwana, tukikaa hapa hii njaa itatua.
Ndio. Aha.
Ndio.
Itatua.
Tukikaa hapa hii mizimu ya familia itatua.
Kabisa.
Tukikaa hapa haya madeni yatatuuzia nyumba.
Ndio.
Tukikaa hapa haya magonjwa yatatupeleka kaburini.
Aha.
Tukikaa hapa hawa maadui zetu watatugeuza watumwa wao.
Ndio. Kabisa.
Tukikaa hapa huyu farao wa familia atatuweka utumwani miaka 400.
Ndio.
Tukikaa hapa hii aili gharika itatuzamisha.
Ndio. Yes. Kabisa.
Tukikaa hapa hii bahari ya Sham itatuzuia.
Aha. Ndio.
Tukikaa hapa hawa nyoka na nge wenye moto jangwani watatumaliza.
Ndio. Aha. Kabisa.
Tukikaa hapa huu mlima tuliozunguka muda mrefu itatuzuia hapa.
Ndio. Aha.
Tukikaa hapa huu mto Jordan ambao huvukiki itatumaliza hapa.
Ndio. Yes. Aha. Ndio.
Lakini tutachukua hatua,
Yes.
Hatua.
tutakwenda mahali ambapo tangazo limetolewa, tutasimama, tutakwenda ingawa na ukoma wetu haturuhusiwi kuingia mjini, ingawa na ukoma huu tukionekana tutauawa, lakini lipi bora sasa?
Ndio. Aha. Hapana. Ndio.
Tukikaa hapa tunakufa, bora tutoke tukafie mbele ya safari.
Yes.
Sikia nikwambie mtu wa Mungu, mwanajeshi hafii chumbani.
Amen. Hapana.
Mwanajeshi hafii chumbani.
Kabisa.
Mwanajeshi anafia vitani.
Yes.
Kwa we ni mwanajeshi. We sisi ni jeshi la Bwana.
Ndio.
We are a great army, the army of God of this end time.
Oh yes.
Sisi ni jeshi la Bwana la nyakati za mwisho.
Ndio.
Mungu ametuleta tuje tuwakombolee watu, tuje tuwavunie roho za watu, tuje tukomboe uchumi, tuje tukomboe taifa, tuje tukomboe familia, tuje tukomboe ndoa, tuje tukomboe mahusiano, tukomboe wanaume kwa wanawake ambao kwa muda mrefu adui amewakalia, kwa muda mrefu adui amewafinyilia, kwa muda mrefu adui amewagandamiza.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes.
Lakini kama akoma wametoka, kama akoma ameinuka, mimi ni nani nisiinuke?
Ndio. Aha.
Nina miguu miwili na vidole vyangu 10 na mikono miwili, vidole vyangu 10, mimi nainuka.
Ndio. Ndio.
Amen.
Nainuka.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Yes, yes. Umesikia neno hilo kwamba wale wakoma walichukua hatua ya kusema hatuwezi tukakaa hapa tukafa kwa njaa.
Ndio. Ndio.
Wakaamua kuinuka. Siku ya kesho nabii wa Bwana yupo anakusubiri. Hebu chukua hatua ya kuinuka. Uinuke ukapate muujiza wako. Usikubali kwamba ukaona maisha yameisha, ya kwamba mimi nimeishiwa, mimi sina habari tena njema. Ipo habari njema bado. Ni jukumu la wewe kuamka. Ni jukumu la wewe kuinuka tu. Inuka ukafike, nenda pale umetangaziwa ambapo eneo lipo, kanisa lilipo.
Ndio.
Fika ibadani. Watumishi wa Mungu wapo. Baba yetu Prophet Joe Great yupo pale. Hakika mambo yako yatakuwa sawa sawa.
Amen, amen, amen. Anasema kwamba hakika mambo yatakuwa sawa sawa. Lakini mtumishi wa Mungu, kuna mtu ambaye yuko mbali, yuko mikoani, kesho hayupo kwenye hema.
Ndio.
Ndio.
Lakini nataka saa hii ainuke.
Amen.
Kwani asiinuke? Yaani huu mlemavu ambao sasa hivi atembee, kwani asitembee?
Ndio.
Yaani nataka nijiulize kwamba Yesu alisema hivi, kazi ninazozifanya mtafanya nyinyi na kuzidi
Ndio.
Ndio.
endapo mtaamini, sio? Yesu alitembeza viwete.
Ndio.
Yesu alifufua Si aliona.
Ndio.
Kuna mtu ambao saa hii miguu yake haifanyi kazi. Najua ananisikiliza saa hii. Nataka inuke atembee.
Amen.
Kama ule wa mwezi uliopita alitoka damu kwa miaka yote, lakini baada ya maombi damu ilikata na akakaa anakojoa kawaida. Nataka huyo ambao naye amekalia sehemu moja kwa sababu ni mgonjwa, yuko odini saa hii, ananisikiliza saa hii Saa hii anatusikia sauti hii.
Ndio. Kabisa.
Ndio.
Yuko kitandani saa hii, amefinywa na magonjwa, amefinywa na ulemavu, hawezi kusimama, hawezi kuongea. My goodness.
Yes. Yes.
Msikilizaji wangu, nataka uinuke.
Ndio. Amen.
Amen.
Tuko neno la imani, nataka uinuke. Yule kiwete kwenye mlango wa uzuri, nazungumzia Matendo ya Mitume sura ya 3.
Ndio.
Petro alimwambia hatuna fedha la dhahabu,
Yes.
Yes.
tuna nguvu ya kufanya utembee, tuna nguvu ya kufanya uinuke.
Tulicho nacho. Tulicho nacho.
Tulicho nacho ni hiyo nguvu ya kumfanya mwanadamu mmoja atembee, mwanadamu mmoja ainuke.
Ndio.
Amen.
Naamini kwamba kuna mtu mmoja ambaye sasa hivi hawezi kuongea, sasa hivi hasikii, sasa hivi ni kipofu, sasa hivi hawezi kutembea, lakini Mungu anataka amguse saa hii.
Ndio. Aha. Ndio.
Mungu amguse saa hii aweze kutembea.
Yes.
Tunapokuwa redioni hapa au tunapotoka redioni hapa, atutumie ujumbe ya kwamba nilikuwa kiwete lakini sasa ninatembea.
Amen.
Maana Yesu amefanya kazi hizi na sisi tumetumwa kufanya kazi hizi.
Ndio. Amen.
Inuka mtu wa Mungu, acha kukaa kwenye magonjwa.
Oh yes.
Umepewa ripoti na madaktari, usiogope.
Ndio.
Mungu anaweza badilisha ripoti. Umepewa ripoti mbaya, biashara yako imefilisika, umepewa ripoti mbaya.
Ndio. Yes.
Unajua Ayubu alipewa ripoti mbaya, akaambiwa watoto wako wamekufa, punda wamekufa, ng'ombe wamekufa, kile kimekufa.
Ndio.
Lakini Ayubu mwanaume yule akasimama akasema ni Bwana ametoa, Bwana ametoa.
Ndio. Yes. Bwana ametoa.
Lakini baada ya imani ile kwenye sura ya 42, baada ya kuachana habari hizo, akaamua kuinuka kuombea marafiki zake, akarejeshewa mara 10 ya ile, mara 2 ya ile, mara 100 ya ile.
Ndio. Ndio. Amen.
Na hapo Ayubu alikuwa tajiri mashariki ya mbali, lakini baada ya marejesho akawa tajiri dunia nzima.
Amen.
Watu wakiamua kuinuka, nabii inuka, aposto inuka.
Ndio. Inuka.
Wewe ambao huduma yako ulifungua ikafa, ukafungua ikafa, huenda majira yalikuwa hayajafika.
Inuka. Yes.
Haya ndio majira saa hii.
Amen.
Tangazo limetolewa redioni kupitia Zion Impact Radio 101.1.
Ndio. Oh yes.
Hii ni tangazo la Bwana.
Amen.
Unajua kazi ya nabii ni kutoa mwelekeo mpya, nini Mungu anachosema kwa wakati huo.
Ndio. Oh yes. Ndio.
Nabii sio mpaka lala wote ndoto, hapana.
Hapana.
Mungu anasema naye wakati huu. Mungu anaongea na sisi. Mungu ananiambia nikwambie, mtumishi wa Mungu, umepata jambo baya, inuka, maana hilo jambo halijakuja kukukalia hapo, imekuja ikuimarishe uende sehemu nyingine.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Ndio.
Inuka ule, inuka ule.
Amen.
Nambari ya simu ni 0762 26 66 56.
0762 26 66 56.
Piga moja kwa moja tupokee simu chache, lakini na mjumbe mfupi mwingi sana hapa. Nataka nitausoma baadaye kidogo.
Ndio.
Kuendelea kutuma ujumbe mfupi, tuma mahitaji yako. Yale ambayo nafaa kusoma online nitayasoma.
Ndio. Amen.
Yale ambayo nafaa kusoma online sitayasoma.
Ndio. Amen.
Labda nitaedit tu, sitataja mtu jina.
Amen.
Kwa sawa sawa, ndio maana juzi nilimwambia pia mtangazaji kwamba kuna mtu ambaye ana hitaji lake la kuombewa sehemu za siri.
Yeah. Yeah.
Sikumsoma hewani wala kwa sababu ya nidhamu ambayo Mungu ametupa.
Amen.
Lakini naamini kwamba hakuna kitu ambacho Mungu hawezi kujibu. Na mtumishi wa Mungu, nikwambie mtangazaji, yule mtu alipona kabla hajafika nyumbani.
Naam. Yule aliyekuwa na shida ile.
Aliyekuwa na shida sehemu za siri. Yes.
Okay.
Tumefika tu kwenye gari pale. Baada ya kutoka kwenye kipindi nikamwombea. Na wakati nawasha gari akaniambia kwamba nasikia kwenda chooni. Na alipoenda akaniambia mkojo yuko vizuri. Kwa ninaamini kwamba shuhuda ni nyingi sana.
Amen.
Mungu anafanya kazi.
Amen.
Yesu yupo.
Yes.
Yesu yupo.
Kabisa.
Yesu yupo.
Kabisa.
Nilikuwa naambia watumishi wa Mungu kwamba hatufanyi huduma kwa kutumia upako tu au nguvu za Mungu tu.
Ndio.
Ni kweli tunazo, lakini tunafanya huduma kwa kutumia uwepo wa Mungu.
Ndio. Uwepo.
Yaani Mungu mwenyewe yupo.
Amen.
Yesu mwenyewe yupo. Ndio maana nawaambiaga watu, hatutaki story nyingi.
Ndio.
Anayetaka kujua chochote kuhusu hii kazi ya Mungu aje aone.
Amen.
Njoo uone.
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 Aliambiwa Nathanael kwamba Yesu anafanya mambo makubwa huko.
Ndio.
Akasema Bwana yawezekana jambo jema kutoka kwenye familia.
Kaambiwa njoo.
Inawezekana bilionea kutoka kwenye familia.
Njoo uone.
Mfanya biashara mkubwa kutoka kwenye familia hii.
Njoo uone.
Nani huyo? Ni fulani kanunua gari. Inawezekana huyo akanunua naye gari.
Njoo uone.
Hii sio habari ya story saa hizi. Sisi ni mitume.
Yes.
Inaitwa matendo ya mitume.
Ndio.
Amen.
Njoo uone.
Amen.
Njoo uone.
Kwa hiyo nataka watu waje waone.
Amen.
Nataka watu waje waone, lakini kabla hawajaja nataka waone huko huko walipo. Unajua hatuko tu hapa kualika watu kanisani.
Hapana.
Tuko hapa kufanya ibada. Hii ni ibada kamili.
Amen. Amen.
Hii ni ibada kamili.
Kamili.
Nataka watu waone nguvu za Mungu.
Amen.
Nataka watu waone uwepo wa Mungu.
Amen.
Nataka watu waone mtembeo wa Mungu.
Ndio.
Nathanael alikuwa yuko chini ya mti. Akaambiwa kama Nathanael, Yesu Nazareti yuko hapa na anafanya mambo makubwa sana.
Ndio.
Akasema inawezekana jambo jema kutoka Nazareti. Akaambiwa njoo uone.
Njoo uone.
Nafikiri ni Yohana sura ya kwanza sura ya 46. Sikia nikwambie mtu wa Mungu.
Yes.
Nathanaeli hakuwa anaamini, lakini akaambiwa aje aone. Unaongea nini kwa habari ya mtu kuambiwa habari njema na akakataa kuinuka? Lakini kuna wale walioinuka na wakaona muujiza wa Mungu na matendo makuu ya Mungu. Karibu.
Msikilizaji wetu, kuna mambo makubwa sana ambayo Roho wa Bwana anaendelea kuyafunua usiku wa leo, na mimi nataka nishindilie hapo. Tulikuwa tunaongelea habari ya wakoma, kwamba wale wakoma, kitu cha kwanza walitengwa na jamii, hawakustahili hata kuonekana na jamii kulingana na desturi zile, haikustahili wakoma kujichanganya. Kuna mtu sahihi ametengwa kulingana na mazingira alionayo.
Na mtumishi wa Mungu usikatishe.
Ndio.
Wale wakoma walikuwa wametengwa kwa sababu desturi ya jamii ya kipindi kile hairuhusu changamane.
Yes. Ndio.
Nakumbuka kuna sehemu moja Tanzania hapa iko Kigamboni, inaitwa Nungwe.
Ndio. Yeah.
Nungwe. Mzee Nyerere aliwasukumia wakoma kule. Itakuwa ndio hiyo eh?
Ndio.
Sawa, tuendelee.
Kwa hiyo walivyotengwa hawakustahili kufanyaje?
Kuchangamana.
Kuchangamana na mtu yoyote yule.
Hawakuruhusiwa kuchangamana na watu wengine.
Hawakuruhusiwa kabisa. Kabisa.
Ndio.
Sasa kuna mtu ambao leo umekuwa ni mkoma wa umaskini.
Umetengwa.
Umekuwa ni mkoma wa magonjwa.
Umetengwa.
Umekuwa ni mtengo, vifungo vimekufunga, hata ndugu amekuzila, amekutenga. Kwa lugha nyingine amekukatia tamaa.
Umetengwa. Ndio.
Na wewe pia umekufa ndani ya moyo wako. Hauoni tumaini jipya tena. Lakini kuna tangazo la nabii. Kilichofanya wale wakoma pamoja kwamba alitengwa akatoka ni tangazo la nabii.
Yes.
Kilichofanya wale wakoma wakatoka pamoja kwa wametengwa na sheria desturi yao hairuhusu ni tangazo
Yes. Ndio. Ndio. La nabii. Kwa nabii alivyotangaza sema kesho majira kama haya langoni pa Samaria patakuwa chakula.
What?
Wakoma akasema haijalishi tumetengwa, kwa sababu tumetangaza kwamba kesho kwenye madhabahu ya Swahili Ministry Njiro patakuwepo kuanzia mida ya saa 2 mpaka ile mida ya saa 10 patakuwepo miujiza na ishara na matendo makuu. Haijalishi niko wapi kesho, haijalishi nimekatiwa tamaa, haijalishi nimelala hospitali kwa miaka mingi, madaktari wamesema kwamba sitapona, ni wakati wa kuchukua hatua. Haijalishi ndugu zangu wamenikatia tamaa, wamesema sitafanikiwa. Haijalishi kuna watumishi wengine walisema kwamba huduma yangu haitainuka, lakini kwa sababu nabii ametangaza, na mimi naamini kwamba siku ya kesho ndio siku ambayo kuna muujiza wangu.
Yes.
Lakini kuna mtu mwingine tumesema sasa hivi yuko mbali, huenda yuko Dar, yuko Simanjiro, yuko wapi. Kwa wakati huu huu kwamba chukua tendo la imani kwamba saa hii natoka kwenye hii hali ya kificho ambayo natengwa.
Yes.
Mimi sio mtu wa kutengwa, mimi ni mtu ambao Mungu amenikubali. Kama nabii ametangaza, basi wale ambao Mungu, nabii ni kinywa cha Mungu na Mungu anatumia manabii wake.
Yes. Ndio. Yes.
Kwa sababu saa hii nabii anatangaza redioni, mimi niko tayari kuchukua hatua.
Amen.
Mimi niko tayari kuinuka. Mimi niko tayari kupona. Mimi niko tayari kutoka kwenye madeni.
My God.
Umetengwa na ndugu zako kwa sababu anajua kila unayempigia simu apokee, kwa sababu anajua wewe ni mama wa mikopo.
Ndio.
Wewe ni baba wa mikopo.
Yes.
Kwa hiyo simu zako ukipigwa hatupokei. Tumekutenga kwa sababu tunajua wewe ni mtu wa kukopa.
Ndio.
Lakini kuna sauti ya nabii. Nabii ametangaza.
Yes.
Amesema kesho majira kama haya tukisikia tena sauti redioni utasema ninamshukuru Mungu kwa ajili ya yule nabii wa Bwana Prophet Joh Great, ambao Mungu amemuinua kwa ajili ya maisha yangu.
Yes, sir. Yes. Amen.
Nilikuwa kwenye madeni, nilikuwa kwenye maskini, nilikuwa kwenye magonjwa, lakini kupitia neno, sio maombi, neno la nabii.
Yes. Ndio. Yes.
Ndugu yangu mpendwa, nakwambia sio maombi, neno la nabii nimevuka.
Neno. Ndio. Yes.
Amen.
Neno la nabii nimepona. Neno la nabii nimepata ndoa.
Yes.
Yes.
Neno la nabii nimeinuka tena.
Amen.
Walisema hautaolewa, walisema familia hiyo waga hakai kwenye ndoa, lakini kupitia neno la nabii mimi ni wa kwanza kudumu kwenye ndoa yangu.
Yes, sir. Amen.
Mimi ni wa kwanza kumvisha mtoto wa mtu pete. Kwa neno la nabii, tangazo, tangazo, tangazo limetolewa usiku wa leo na nabii wa Bwana.
Tangazo. Yes.
Kwa popote ulipo, usikaidi kusikia sauti hii na usikaidi kuchukua maamuzi sahihi.
Kwamba Ameongea kwa habari ya kutengwa. My God, my goodness.
Yes.
Watu wa Mungu,
Yes.
Ndio.
nimegundua kwenye dunia hakuna kitu kinachowatenga watu kama maskini.
Kabisa.
Maskini hana ndugu,
Hana rafiki.
hana rafiki.
Atoke wapi?
Maskini, ndio maana Yesu akasema alifanyika maskini si tuwe matajiri.
Ndio.
Amen. Amen. Yes.
Kuna watu wametengwa.
Kabisa.
Nataka tuongee kidogo hapo katika jina la Yesu.
Amen.
Oh yes.
Amen.
Msikilizaji wangu, Najua kila ambacho mtumishi wa Mungu amezungumza hapa.
Ndio.
Wako watu wametengwa.
Kabisa.
Wako watu hawana ndugu.
Kabisa.
Wako watu hawana marafiki. Wako watu ambao hawana sauti.
Kabisa.
Wamesoma hawana sauti.
Kabisa.
Wameolewa hawana sauti. Wameoa hawana sauti.
Ndio.
Wana karama za kinabii, za kitume, wana karama za kuwa viongozi wakubwa, lakini umaskini imefanya kwamba wasiwe na sauti.
Yes.
Na kwa kuwa umaskini sio uzao wa Mungu. Umaskini ni uzao wa shetani. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa fedha na dhahabu. Mungu wetu ni Mungu tajiri.
Amen.
Lakini kuna ugonjwa umekutenga. Unajua ukiumwa muda mrefu watu wanakutenga.
Kabisa.
Unajua ukiuguza muda mrefu marafiki wanakukimbia. Kuna watu ambao wametengwa leo, nasikia hii kabisa. Wametengwa kabisa.
Yes.
Lakini Mungu anasema kama huyu aliyetengwa akiamua kuinuka.
Amen. Ndio.
Maana hata wakoma walitengwa.
Yes.
Lakini kama wataamua kuinuka usiku wa leo na kulifuata hili neno na kufuata haya mafundisho
Ndio.
na kufuata hii sauti, Mungu anakwenda kuwaheshimisha.
Ndio. Amen.
Mungu anakwenda kuoteshea biashara.
Amen.
Amen.
Kama Mungu ameotesha vidole vya wakoma, kwa nini Mungu asioteshe biashara ya mtu?
Ndio.
Kama Mungu aliotesha vidole vya wakoma, kwa nini Mungu asioteshe hii ndoa ya mtu?
Ndio.
Amen.
Kama Mungu aliotesha ukoma, kwa nini Mungu asioteshe huduma inayekufa?
Ndio. Kabisa.
Ayubu akasema, hata kwa harufu ya maji
Ndio.
Yes.
ule mtu uliokatwa itachipua tena.
Yes.
Hata kwa harufu ya maombi ya leo, hata kwa harufu ya hili neno la Bwana, hata kwa harufu ya mafundisho, hata kwa harufu ya sauti za watumishi, kuna mtu ambaye anakwenda kuchipua.
Ndio. Amen.
Ndoa inakwenda kuchipua.
Amen.
Kazi inakwenda kuchipua.
Amen.
Uchumi unakwenda kuchipua.
Amen.
Huduma inakwenda kuchipua.
Amen.
Waliokatia tamaa ni wanadamu. Mungu amkatii mtu wake tamaa.
Amen.
Watamkie Baba. Watamkie Baba.
Tangazo tu la nabii linasubiriwa usiku wa leo.
My goodness.
Ili mtu mmoja atoke kwenye mafichoni alikotengwa.
Ni kama mtumishi wa Mungu ili amezungumza na mimi. Unajua kuna watu ambao wamenitenga. Kwa sababu labda sina level ya upako, level ya huduma, sina level ya jina ambalo wanayo. Unajua kuna watu Mungu akiwainua kidogo wanawatenga wengine.
Kabisa.
Kuna huduma zimetengwa, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kuna watumishi leo wana huduma kubwa. Wenzao ndo wanaanza huduma. Mtumishi anamfuata anamwambia kwamba huduma yangu naomba nipe bati mbili niwekeze kanisa langu. Anaambia hamna, wewe bora tu ufunge uje ukae tu hapa. Kwani ulianzaje?
Umetengwa.
Mbona sielewi? Kwani huyu mtumishi ambaye ameinuka hivyo yeye alianzaje? Leo mama yetu Apostle Triza Shumbusho hapa. Leo ameanza na huduma kubwa iko namna hii. Lakini hajatutenga watoto wake.
Amen.
Hatupa nafasi.
Yes.
Hatutangazi huduma ya Zion hapa. Kesho kuna ibada hapa, kesho Zion kuna ibada hapa, Zion hapa. Ibada dume, ibada jike, ibada ambayo ni mtiti hapa. Lakini ametupa nafasi ya kuwa hewani. Hajatutenga watoto wake.
Yes. Yes. Mungu hatengi mtu.
Mungu hatengi mtu. Usimkatie mtu tamaa.
Yes.
Usimkatie mkoma tamaa. Usimkatie maskini tamaa.
Kabisa.
Usimkatie huyo ambaye hajasoma tamaa.
Yes.
Ndio bilionea wa kesho.
Amen.
Ndio nabii wa kesho. Ndio apostle wa kesho.
Yes.
Ndio rais wa kesho.
Kabisa.
Ndio mume wako wa kesho.
Yeah.
Ndio mke wako wa kesho.
Amen.
Usikate tamaa.
Amen.
Inuka hapo ulipo.
Amen.
Inuka hapo ulipo.
Nainuka.
Inuka hapo ulipo.
Amen.
Wewe ambaye umekatiwa tamaa, familia imekatia tamaa, ndugu amekatia tamaa, marafiki zako hawapokei simu, ulikuwa na pesa, saizi hauna pesa, ulikuwa na marafiki, sasa hivi wamekutenga kwa sababu hauna maisha kama zamani.
Oh, yes. Kabisa. Ndio. Ndio.
Sikia nikwambie mtu wa Mungu, haya maisha kuna kupanda na kushuka. Unaposhuka Mungu akuinulia watu wa kushuka nao.
Amen.
Unapopanda upata watu wa kupanda nao.
Amen.
Unajua kuna watu ambao ni royal people.
Ndio.
Loyal people, loyal people, loyal people. Mungu akupe watu loyal, watu ambao ukiwa kwenye vita watapigana na wewe,
Amen.
Amen.
ukiwa kwenye raha watafurahi na wewe, ukiwa kwenye msiba wataomboleza na wewe, ukiwa umekata tamaa watakutia moyo,
Amen. Ndio.
Amen.
ukiwa na amani watakuwa na amani na wewe.
Amen.
Yes.
Mungu akuinulie hawa watu.
Amen.
Amen.
Inuka, maana ameshakwambia tuko pamoja na wewe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu umetusomea andiko pale ukasema kwamba ameambiwa inuka, maana jukumu la kwako, lakini na sisi tuko pamoja na wewe.
Yes. Ndio.
Amen.
Kuna watu ambao wako pamoja na wewe,
Ndio.
Amen.
watashuka na wewe, watapanda na wewe, watastawi na wewe, watasinyaa na wewe, watazaa na wewe, wataongezeka na wewe.
Ndio. Kabisa. Ndio. Yes.
Usikate tamaa.
Ndio.
Yesu amkatii mtu tamaa.
Amen.
Mungu amkatii mtu tamaa.
Hakika.
Nabii amkatii mtu tamaa.
Ndio.
Watu wakuu hawakatii watu wengine tamaa.
Ndio. Amen.
Maana aliyekuwa mkuu sasa hivi, ambao ni mkuu sasa hivi, alikuwa sio mkuu bado, alikuwa mavumbini, lakini akashikwa mkono akainuka.
Ndio. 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 Aha.
Leo ameketi juu na wakuu.
Amen.
Inuka hapo ulipo, mtu wa Mungu.
Nabii wa Bwana, hapo tunarudi tena kwa wakoma hao, kwamba wale wakoma walikuwa wametengwa, lakini wale watu waliokuwa wamewatenga, baada ya wakoma kuchukua hatua, ndo walikuja wakawasaidia na wale waliokuwa wamewatenga.
Wakoma waliokuwa wametengwa wakachukua hatua ya kuinuka, wakaponywa na wakapata chakula, wakaja kuwasaidia wale wenye.
Yes, yes. Ndio, wakaenda wakawasaidia wale. Ndio, wakaenda wakawasaidia wale waliokuwa wamewatenga.
Yes.
Kwa leo wewe umetengwa, lakini leo ukichukua hatua utakuja uwasaidie na hao waliokutenga.
My God, my God, my God. Mtumishi wa Mungu Pastor, wewe ni mwalimu mzuri.
Ndio. Yes baba.
Hebu sema na hawa watu.
Kwa kweli mimi nimebarikiwa sana.
Ndio.
Nimekuta na kunywa na kunywa na kupokea. Hili neno ni neno kubwa.
Yes.
Linakaa kila eneo. Linafaa kila eneo la maisha yako. Popote ambapo umekuwa na udhaifu, popote ambapo umetengwa, popote ambapo umeona maisha yaendi sawa, kumbe lipo neno la kukwambia inuka tena.
Amen. Ndio. Yes.
Na ukiinuka tu, wapo watu wengi nyuma yako wa kukushangilia.
Amen. Amen.
Kwa mimi niseme nimebarikiwa sana, japo nipo nikikuhubiria pia, lakini nimeendelea kuhubiri na kupokea.
Yes. Amen.
Na mimi nimepokea neno hili.
Yes.
Lifanye kuwa hai kwako.
Amen.
Amen.
Ya kwamba hii sauti ya leo ni sauti maalum kwenye maisha yako.
Ndio.
Amen.
Ya kwamba ni wakati wako wa kuinuka.
Yes.
Watumishi wa Mungu wapo. Na wewe ukichukua tu hatua, hakika utaona mambo makuu.
Wewe msikilizaji wangu anakuambia ukichukua hatua utaona mambo makuu. Naomba nisome jumbe chache sana kisha tukaombea watu tukawaage.
Amen.
Wewe ambao unaumwa, wewe ambao una shida mbalimbali, tutatamka neno juu yako na ili neno litakugusa, litakutoa mahali ambapo adui amekuweka, itakuinua viwango vya juu. Kuna mtu mmoja
Huyu hapa, huyu kwenye message ili uje huko, huyu anasema shalom, naomba maombi, natetemeka mwili wangu, hajasema jina wala anatokea wapi.
ndio. Sahihi.
Sasa hivi.
Anapona. Tunapotamka neno tu, tetemeko linaisha.
Amen.
Amen.
Anaitwa Peter Mroso kutoka Longido. Mchungaji, naomba uniombee, mimi ni mgonjwa wa mguu. Barikiwa sana Peter, unakwenda kupona muda sio mrefu. Naomba uniombee, nahitaji na uhitaji wa mtaji pia, madeni yananisumbua mtumishi wa Mungu. Mungu yupo atakaye kulipia madeni kama vile ambavyo Nabii Elisha alimpia yule mwanamke madeni ambao alikuwa watu wake alikuwa wauzwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uniombee, naumwa mbavu na ziwa upande wa kulia muda mrefu sana. Naitwa yes, jina lake tumelihifadhi kidogo hapa. Anasema naomba tu uniombee. Pia ikifika usiku mida ya saa 9 usiku kuna mbwa wanakuja kulia hapa ninapoishi, na ni kila ikifika saa 9 ya usiku sijui huwa wanatokea wapi, na wakija tu nachezea pesa azikai, na kila nikimpata mtu ambaye nina malengo naye akija tu kunitembelea, akifika hapa hataki tena kuja hapa, tunagombana. Hajasema jina lake. Anasema shalom mtumishi wa Mungu, naomba uniombee, naumwa mwili mzima na roho ya mauti inaniandama, naomba msaada wako, naomba msaada wako. Naitwa Pendo Frenki. Barikiwa sana. Anasema niombee, naumwa kichwa. Mama Neema Manyara, yuko Manyara. Anasema mimi naitwa Nuru Kimaro. Shalom baba, nakupata live, mimi mwanao Noela. Barikiwa sana. Jumbe ziko nyingi sana, tutasoma zingine baada ya kipindi, tutaenda kuombea huko huko. Mungu abariki sana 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 watu wa Mungu. Anasema kwamba nawapata hapo vizuri studio. Nataka tutamke neno kwa ajili ya watumishi wa Mungu.
Amen.
Wewe ambao ni mgonjwa, tumepokea jumbe nyingi, tumepokea message nyingi. Wewe ambao sijasoma ujumbe wako usiogope, nitaendelea kujibu baada ya kutoka live redioni, nitakuombea tena na Mungu atakubariki sana. Wewe ambao hujaokoka, nyosha mkono wako juu unaposhiriki sala hii, kisha baada ya hapo tukaombe kwa pamoja kwa dakika moja.
Nikutamkie neno kisha kabarikiwe. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, nakuja jioni ya leo,
E Bwana Yesu, nakuja mbele mimi ni mwenye dhambi,
Nakuja jioni ya leo, namkataa
namkataa shetani na kazi zake zote na washirika wake wote na matokeo yake yote, nampokea Yesu Kristo afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
na kazi zake zote na washirika wake na matokeo yake Nampokea Yesu Kristo afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha Ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya Ndani ya Kristo Yesu.
Ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya ndani ya Kristo Yesu. Nimekuwa kiumbe kipya.
Nimekuwa kiumbe kipya.
Asante Yesu, naomba unipokee kama mwanao.
Asante Yesu. Naomba unipokee kama mwanao.
Zile baraka ambazo Wakristo wote wanashiriki zikawe sehemu yangu kwa jina la Yesu.
Zile baraka Wakristo wanashiriki zikawe sehemu Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tuombe kwa dakika moja. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa neema yako, asante kwa jina lako, asante kwa neno lako, asante kwa msikilizaji. Baba, kuna wagonjwa wako kwenye shida mbalimbali, natamka neno moja tu, aliye mgonjwa pokea afya njema, aliyekaa chini pokea kuinuka, uliyekata tamaa pokea kutiwa moyo, wewe ambao ni mlemavu pokea kutembea, umevunjika moyo pokea kuangika moyo kwa damu ya Yesu. Ndoa iliyoharibika pokea kuungana tena, mahusiano mazuri yaliyovunjika pokea kuungana tena. Wewe uliye maskini pokea nguvu ya utajiri. Wewe ambaye adui anakuandama pokea Yesu Kristo ili akushindishe. Ndoto chafu nimezilaani, magonjwa nimegeuza kwa afya kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ambao umekaa sehemu moja pokea kupiga hatua usiku wa leo. Malaika wa Bwana, jina la Yesu Kristo, ichukue nafasi yake ili kuhudumie. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mzuri. Naitwa Joh Great kutokea Huduma Soul Ministry, niko na watumishi wa Mungu wote kwa pamoja na kuaga. Shalom.
Basi msikilizaji wa Zion Impact Radio, ni kushukuru.